Yes, licha ya akili nyingi alizonazo, lakini leo hii tunatazamia kwenda kushuhudia ndani ya dakika 90 zitafanyaje kazi kumsaidia kocha Nabi kuweza kutatua matatizo ambayo yanakikabili kikosi cha Yanga msimu huu. Nakupa nafasi ya akili 5,000, mshauri Nabi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Ushauri wako wa kwanza ni upi?
Ushauri wangu wa kwanza, kwanza anatakiwa arelax. Baada ya kurelax, mambo mengine yafuate. Kwa sababu hii mechi ya Simba na Yanga, pressure atuachie sisi. Lakini kwa viongozi ambao ni benchi la ufundi hawatakiwi kuwa na pressure, bali wanatakiwa kutuliza akili. Uone nani hafai au nani ambaye mchezo umemkataa aweze kumbadilisha. Na ninaamini kabisa mechi hii ya dabi ni kucheza na mbinu za mwenzio. So unapokuwa umetulia, yani mbinu zako unazihifadhi kwa ajili ya kuzitumia kwenye mapungufu ya mbinu za mwenzio.
Sio mbinu zako
Umeelewa? So ukishajua kucheza hivyo, basi naamini game unaweza ukaifaulu kwa uwepesi.
kabisa. Na kwa namna unavyokitazama kikosi chako, unaona kikiwa kina ile ari ya kwenda kuimaliza hii mechi ya watani wa jadi, kwa maana Young Africans kwa sasa ni kama wanapitia mpasuko mara baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, wanaenda kukutana mtani.
Ebu subiri kwanza.
Yanga wanaweza wakazidi kuporomokea hapa au wakafufukia hapa.
Ngoja, ngoja kwanza, subiri. Naomba kwanza, naomba. Huo mpasuko uliuona wapi?
Yes, kuna mpasuko Young Africans, mpasuko wa matarajio ya wanayanga kwa kikosi chao, kwamba walitarajia kwenda kuiona timu ikicheza group stage ya klabu bingwa barani Afrika, lakini haikuwa hivyo.
Uliuona wapi? Mpasuko wa nani na nani? Kwa nani? Kikosi kipi? Waandishi, ndugu yangu mwandishi, nisikilize ndugu yangu mwandishi, sawa, lakini naomba nikukosoe before hatujaendelea.
Young Africans anaenda kucheza na mtani leo hii. Turejee kwenye mada kuu. Young Africans anaenda kucheza na mtani. Yes.
Hili neno mpasuko liondoe.
Yes. Mpasuko wa matarajio ya wanayanga.
Hapana, hakuna mpasuko wa matarajio. Sisi tulifocus kwenye mechi za kimataifa.
Ndio.
Tumetolewa. Baada ya kutolewa tumerudi kwenye ligi tukiwa tunajiandaa na mashindano ya kimataifa ambayo ni shirikisho.
Ndio.
Umenielewa vizuri? So kutolewa kule hakuwezi kukawa sababu ya mpasuko kama unaosema wewe. Nisikilize.
Kutolewa ndio mpasuko wenyewe huo.
Hapana, mpasuko upi umeuona? Ngoja nikwambie, mpasuko ni wachezaji kugombana, wachezaji kugoma, viongozi kugombana, viongozi kugoma. Sasa wewe umesikia kuna wachezaji wamegoma?
Na hatujalizungumza hilo hapa. Hapa tumezungumzia mpasuko wa matarajio.
Wewe umesema mpasuko. Basi ungesema kwamba matarajio hayapo.
Yes. Hivi sasa.
Lakini ukweli ni kwamba viongozi, tuanze kwa viongozi wa kwanza, tuanze kwa wadhamini wetu.
Ndio. Ndio.
Wanafahamu maana ya dabi.
Lakini akili turejee zaidi kwenye mechi hii ya leo.
Listen, ngoja ngoja. Nakuja. Viongozi wetu wanafahamu nini maana ya dabi. Bro, asikufiche mtu, Tanzania nzima hakuna taasisi zinazotazamwa kama Simba na Yanga. Hizi ni taasisi kubwa ambazo leo zinakwenda kukutana na zina ushindani mwingi. Umeelewa vizuri? So Simba ni taasisi kubwa, Yanga ni taasisi kubwa, ambapo ukija kutizama kuna mamilioni ya watu nyuma ya hizi taasisi. Umeelewa vizuri? Maana yake ni kwamba ni mechi ambazo zinahitaji umakini na utulivu mkubwa sana. Tangu GSM ameishika hii timu hatujawahi kuwa na mpasuko hata siku hii, hata siku moja. Sema tu ni kwamba tunakwenda kukutana na watani zetu ambapo sisi ndio wenyeji. Na ukija kuangalia kabla ya leo kulikuwa na mpasuko kwa wenzetu Simba, ndio maana amefukuza makocha sijui wawili sijui watatu nadhani, eh?
Una uhakika gani kwamba huo ni mpasuko?
Ni mpasuko kwa sababu inapotokea unafukuza fukuza unafukuza fukuza, maana yake ni kwamba kuna kitu hakijakaa sawa, si ndio? Sisi huyu kocha Nabi tumekwenda naye mpaka leo ametupatia ubingwa wa FA na ligi kuu, si ndio? Maana yake ni kwamba ameimprove na ameipatia ligi ya Tanzania, si ndio? So mechi ya leo haiwezi kuwa sababu ya Nabi au ya Mgunda.
Mechi ya leo ni mechi ambayo iko 50-50. Umeelewa vizuri? Mechi ya leo ni ya maandalizi ya mimi kama shabiki siwezi kuja na matokeo yangu kwa sababu Simba ndani ya mechi tano tumemfunga mara tatu, ndani ya mechi tatu, ndani ya mechi tano amepata suluhu hizi mbili, maana yake sisi ni bora kuliko yeye. So leo kutokana na matumaini ambayo ameyakusanya hapa karibuni, amekuja akiwa amejiandaa kiakili, kila kitu, yani mambo mengi sana. Amekuja Simba amejikusanya pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaondokana na ule uteja wa kwamba Simba ni mteja wa nani? Wa Yanga. Sijui umenielewa vizuri?
Ni maana Simba ni mteja wa Yanga
Of course, of course.
ndani ya ligi kuu,
Ndani ya mechi tano.
ameshinda mechi mbili, umeshinda mechi mbili ndani ya ligi kuu.
Listen. Listen. Ndani ya mechi tano Simba tumemfunga mara tatu nimekwambia. Na amesuluhu mara mbili. Nadhani hata wewe unalifahamu hilo, sio geni kwako. Lakini ninapozungumzia uteja, tumemfunga mara tatu mfululizo, si ndio? Maana yake ni kwamba tunakwenda kukutana nao mara ya sita, ambapo Simba leo tukimfunga ina maana atajidhihirishia kwamba ni kweli amekubali yeye ni mteja wetu. Sasa kutokana na hiyo, Simba leo amejiandaa kwa nguvu yote. Kuna sababu tatu ambazo zinaweza zikawa sababu ya mechi hii kuwa ngumu. Kwanza, kocha wao wa mkopo. Pili, Mgunda, nani kocha msaidizi huyu nani? Matola. Alafu tatu ndio hiyo uteja. Mgunda anataka aendelee kujiweka katika nafasi ili kuhakikisha anajitoa kwenye mkopo ili aweze kuwa kocha rasmi, na ndicho Simba wanachokitazamia. Maana yake ni kwamba lazima apambane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba leo amewaprove kwamba yeye ni kocha bora ili wampe mkataba. Umeelewa vizuri? Sababu ya pili, ukiangalia benchi la ufundi, Simba inapofanya vibaya anatupiwa mzigo wa miba ni kocha msaidizi ambaye ni Matola. Kwa maana hiyo, wote hao wakishirikiana, nguvu zao zikiwa pamoja, ni katika hali ya kupambana na kuondokana na lawama na wengine kujitafutia ajira. Umeelewa vizuri? Sababu ya tatu ni morali ambayo Simba wameikusanya hapa karibuni, lakini ikija na ile nini ile ya kuonesha kwamba Simba wanataka kujiondoa kwenye kuwa wateja wa Yanga. Ndio maana naweza nikasema mechi ya leo ni mechi ngumu, kwa sababu ukija kuangalia Simba atafanya lolote ili aweze kushinda. Yanga watafanya lolote ili waweze kushinda, ili waendelee kujionesha kwamba wao ni makontawa wa hili taifa. Umeelewa vizuri? That why mechi iko 50-50. Huwezi kutoka huko na matokeo yako ya mfukoni, kwa sababu hii dabi ya siku ya leo, dabi ya leo, dabi hii haitabiriki na haitaki mtu aizoee kwamba ni tofauti na mashabiki wote kwenda kusema oh, Simba leo tunamfunga. Hiyo ni kawaida ya shabiki, sawa, kwa sababu hata Simba wenyewe wameonesha. Lakini mechi hii ya leo ni mechi ambayo unaweza ukajiandaa wiki mzima kwamba nakwenda kumfunga Simba au Yanga, lakini ukifika hapo kashangaa Yanga amekufunga au Simba amekufunga. So kivyangu mimi mechi ya leo ni ngumu, ambapo kila mmoja aoneshe sasa imani yake ya Mungu na maandalizi yake ili aweze kutoka mshindi humu ndani.
Yes, Akili, umezungumza vizuri sana kwamba mechi ya leo ni ngumu, lakini nikupe kamtihani kadogo. Ikikubidi utaje matokeo ya ubashiri pamoja na ugumu wa mechi, matokeo yako ni yapi? Kwa uchache, uchache, taja tu matokeo.
Naomba leo nisitaje matokeo kwa sababu nimetangulia kukuambia mechi ya leo iko 50-50. Mechi ya leo ina matokeo aina, mechi ya leo ina matokeo aina hizi humu ndani.
Kwa maana hiyo tunaenda kushuhudia sare.
Mechi ya leo haiegemei upande mmoja. Mechi ya leo inaegemea pande hizi tatu: kufungwa, kusuluhu pamoja na kushinda pia. Umeelewa? Kwa hiyo mechi ya leo mimi binafsi siwezi kuibashiria, wala watu wanasema kubeti, siwezi kuibetia kwa sababu mechi ya leo mimi binafsi naona ni mechi ya 50-50. Ambaye atakuwa amejiandaa vizuri, amejiweka kisawasawa, ndiye atakayeshinda humu ndani. Umeelewa vizuri? Ya mimi ni shabiki wa Yanga, lakini Imagine mpaka naongea hivi, basi ujue mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu sana, na ni mchezo ambao kila mmoja hatokubali, ila atakayemzidi mwenzie maandalizi na uwezo ndiye atakayemfunga mwenzie.
Yes, mimi ni kushukuru sana White, umezungumza vizuri sana, tulikuwa na wakati mzuri sana.
Asante sana.
Nikutakie mchezo mwema, japokuwa huendi kucheza, lakini matokeo yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atawajalia kati yako wewe na mtani, kwetu sisi ni faraja kama waandishi wa habari.
Nashukuru sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Okay.